Tumeanza majadiliano ya kumleta Mike Tyson pamoja na Mayweather nchini Tanzania. Na hapa tulipo tunao viongozi wa kutoka chama cha masumbwi kwenye nchi za Kiarabu, nikimaanisha Dubai, lakini nao viongozi wa kutoka Saudia wakishirikiana na rais wetu wa masumbwi. Na ilikuwa Tyson na Mayweather wafanye mashindano yao nchini Kongo, alafu kutoka Kongo wanakuja Tanzania. Lakini baada ya kubadilisha ratiba, maanake jukumu hilo serikali ya Tanzania inalichukua na itashirikiana na Mafia Boxing Promotion promoter kuhakikisha wanakuja hapa. Na hatua ya pili itakuwa Mike Tyson pamoja na Mayweather watakutana na mabondia wetu 800 waliosajiliwa nchini Tanzania, ikiwa sehemu ya kuwa-inspire na kuwafundisha namna ambavyo wao wameandika rekodi. Na baada ya pale itaandaliwa pambano la kimataifa ambapo Watanzania wote watashuhudia vitasa vikipigwa kuanzia daraja la chini mpaka daraja la kimataifa. Baada ya kusema maneno, nimpongeze mshindi kwa kupata mkanda huu, na kwa niaba ya Daktari Samia Suluhu Hassan aliyewekeza kwenye michezo yote, na sisi kama Wizara ya Michezo tunamtambua kama mchezaji namba moja, na nyinyi wenyewe mmeona Ibrahimu amechukua mikanda ya kutosha. Naomba mlizie sasa nimkabidhi milioni 10 kama uthibitisho wa knockout ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo la mwisho, pambano lilokuja na lenyewe ni kali zaidi. Wanaomba ulipo usiondoke, kaa kitako, shuhudia vitasa vya maana. Na haya mambo sio ya kufanya nyumbani. Nilikuwa namuuliza Chalamila, ambia ndugu yangu, ni heri sisi tumechagua kuishi kwa kuongea. Yaani sisi tunakula kutokana na namna tunavyoongea. Lakini hii kazi Mungu anajua.